Msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ametupostia picha pamoja na video ambazo zinaonyesha cover ya wimbo wake wa Kamata ikiwa inapita kwenye zile screen kubwa za matangazo, zile billboards ambazo zinapatikana katika nchi ya Marekani. Sasa baada ya kuposti hivyo, Diamond akaandika caption ambayo inasomeka "Kamata available globally now. Waambie sie ni Waswahili wale wale tu, ila sio wanyonge tena kama walivyotuzoeaga. We Swahili Nation, we Bongo Flavor, Kamata Challenge." Sasa baada ya kuposti hivyo, Diamond meneja wake Salam SK akaja pale chini kucomment, ambapo akaandika "Nunua Rolls Royce, acha kuposti mabango", alafu akaweka emoji ya kucheka. Diamond akaja akasema "Uwezo wa Rolls Royce na utoa wapi? Sadala mie", alafu naye akacheka. Sasa kubwa ambalo likaanza kuwashusha watu pale, wakaweza kucomment sana zaidi na kujibu na kuchukua hizo comment ni issue ya Diamond kujiita Sadala mie. Umeona nini na utoa wapi Sadala mie? Kama utakumbuka hivi karibuni tulikuletea update ya story ambayo ilikuwa inahusiana na tweet ya Alikiba ambayo aliposti kwenye ukurasa wake wa Twitter. Sasa tweet ile pale ilikuwa ameongelea kuhusiana na issue ya Sadala, ambapo akana muelezea Sadala sijui awe mkweli nini, ana hela, vitu vya namna hiyo, na ikaonekana kama ni fumbo ambalo amemfumbia Diamond Platnumz. Watu wakawa wanahisi Sadala ambaye amemzungumzia pale Alikiba atakuwa ni Diamond. Sasa leo Diamond amesema Sadala mie. Kwa hiyo ina maana huenda ni kweli Alikiba alichokuwa kikisema alikuwa anamaanisha ni Diamond, ama ni Diamond pia anamzungumzia Sadala yule ambaye Alikiba alimzungumzia, ama kwa nini kajiita Sadala? Pisha comment yako hapo chini kama una mtazamo wote kuhusiana na hili, lakini pia tutakapopata time ya kufanya interview tutazungumza na Diamond ama Alikiba afu tutakuletea hapa hapa hiyo exclusive. Hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox.